Fanya namna hii, kidole cha shahada nikusilimishe. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu alla ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Naomba utusaidie hata naandikwa hata moja angalau.
Ah, hiyo itaanguka tu. Yeah, hiyo itaanguka tu.
Okay, kama huwezi kufungua ama kunukuu moja kwa moja, pia unaweza ukataja tu, tutakusaidia kufungua.
Kitabu.
Hebu nifungulie Yeremia 36:9.
Wa, huwa sisomi Biblia. Ndo maana sasa nimekuambia hiyo swali inanitishia. Eh.
Kwa namna moja inaweza kuwa ndio au la. Sasa mpaka tujue ni nini tuko against. Umenielewa?
Eh, kweli.
Naweza kusema hatuko against, ukafikiri tuko kimoja tunaridhia. Wakati kuna mengi yanafanyika katika Christianity tuko against. Kwa mfano, kwenye dini yenu mnakunywa pombe
Eh.
na mko sawa.
Eh.
Haya. Alafu ajabu, serikali inasema inatoa kitita cha hela kupambana na ulevi, wakati inachukua kodi ama ushuru kutokana na ulevi. Yaani unatoa pesa mfuko huu, unaregesha mfuko huu, unasema unapigana na ulevi. Umenielewa?
Eh, nimekuelewa.
Eh?
Eh.
Kwenu mnakula nguruwe?
Kuna yenye wanakula na kuna yenye hawakuli. Kwangu mimi naweza sema sikuli.
Wewe huli. Kwa nini huli?
It's unclean.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa channel ya Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye channel yenu mwipendayo, channel ya Dawa katika nchi yetu ya Kenya. Ila tunaamini tunafika mbali kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo tumetembelea sehemu inajulikana kama Kiambu County, sehemu hasa ya Kihunguro ama Ruiru. Na katika kipindi chetu kama ilivyo kawaida yetu huwa ni kusemezana na watu imani mbalimbali hapa na pale, tuweze kujuzana yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karibu sana, na kabla hatujaendelea nikukumbushe, ikiwa ni mara yako ya kwanza na hujasubscribe kwenye hii channel, tafadhali subscribe na usisahau vile vile kuacha comment yako pale iwapo kuna maoni, maswali au mapendekezo. Karibuni sana, na siku ya leo vile vile nimejaliwa kuandamana na kaka yangu, ndugu yangu ambaye si mwingine ni Khalifa Juma, na nyuma ya kamera yupo almaruf Arafat. Kabla hatujaanza, ndugu yangu Bwana Khalifa, maana yeye huko training hivyo hivyo, kidogo kwanza useme na watazamaji, waambie tunatarajia nini hapa inshallah, alafu ndo tuanze kazi moja kwa moja.
Niko training. Naam. Naam. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumefurahi sana kuwa hapa Ruiru, barabara ya kutoka Nairobi kwenda Thika, na tunataka tusemezane na ndugu zetu pia wa kutoka dini mbalimbali, wale ambao hawajafanikiwa kuuona Uislamu, nao tuone wanasemaje au ni kitu gani wanafahamu kuhusu dini ya Uislamu. Maana yake kuna misconception nyingi sana ambazo watu huzungumza kuhusu Uislamu ambazo sio kweli. Kwa hivyo leo tuko hapa katika mji wa Ruiru kuweza kuzungumza na ndugu zetu, tuone ni vipi kueneza kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuwaweza kuwaita katika njia ya Uislamu, na tunataraji kwamba kila kitu kitakuwa sawa inshallah. Kama huja subscribe, inshallah nenda pale upate kusubscribe katika YouTube channel inshallah. Shukran, karibu.
Wabonyeze alama ya kengele.
Unaambiwa Uwakumbushe wabofye alama ya kengele.
Naam. Naam.
Kuna watu wana complain, bwana siku hizi hatuoni video zenu. Sasa kama wewe ulienda ukabofya inaitwaje?
Naam.
Kuna kusubscribe, kuna ku unsubscribe.
Subscribe and subscribe.
Kwa hivyo ukisubscribe usisahau kubofya alama ya kengele na unapata taarifa.
Naam. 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 Naam.
Yaani hata kwenye simu yako unapata kaujumbe kanatokea pale juu kwamba Straight Path Dawah wameweka video mpya.
Kabisa. Naam.
Basi mpendwa mtazamaji, bila kupoteza muda, maana watu hapo, watu ni wengi kama unavyojionea, ni same busy busy. Inshallah tuanze moja kwa moja kusemezana na hawa marafiki zetu. Naomba nikusalimie bro. Mimi naitwa Ramadhan kwa jina, mwenzangu anaitwa Khalifa. Sisi ni Waislamu. Ni vizuri tujuane alafu tusemezane. Bro, nikianza na wewe, unaweza kutuambia jina lako na labda kama una dini pia tuambie dini yako.
Mimi ni Francis Kamau, mimi ni Mkristo.
Uhoro waku.
Niko kama fio.
Utiri na uru.
Gutiri na uru.
Hapo ni sawa kabisa bwana Kamau. Kaa utulie usikilize. Na leo napata chance ya kumuuliza Muislamu swali. Huenda labda huna rafiki, lakini leo mimi na huyu tutakuwa ni marafiki zako Waislamu, sawa? Bro, na wewe amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Mi sina maneno. Mi naitwa Kim.
Naitwa nani?
Kim.
Kimani. Kim inaweza kumaanisha
Kimani, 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 Kimani.
wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Asante sana. Bro, mambo vipi?
Shwari kabisa. Mimi majina yangu naitwa Joseph Kariuki.
Joseph Kariuki. Asante sana bwana Kariuki. Na karibu sana kwenye channel yetu inaitwa Straight Path. Straight Path Dawah. Dawa maana yake ni wito, kuwaita watu ambao sio Waislamu waje kwenye Uislamu au pia kwenye mazungumzo yanayohusiana na imani. Unajua nini bwana Joseph? Unajua nini kuhusiana na dini inayojulikana kama Uislamu?
Uislamu najua unaweza kuwa wewe si Muislamu, lakini kuna venye unaweza badilisha nini dini yako ukuwe Muislamu. Na pia Waislamu, mi uzuri ya Waislamu mi huona hao
Kulikuwa kubaya.
We Kim, ni Kim ama ni nani? Mbona unataka kuondoka bila hata kuaga?
Mi naenda hivi.
Hata kusema goodbye bwana.
Eh? Mi na
Kabla hujaondoka nikuulize swali moja simple. Njoo tu. Naona nani Joseph ametulia. Usiogope, usiogope bwana Kim bwana.
unajua ni mtu natumia pale hivyo. Asiende.
Lakini sasa hii ndo anaondoka saa hizi wakati tumeongea vizuri.
Hapana.
Basi kwanza salimia watazamaji.
Si nimewasalimia. Nimewasalimia.
Mimi ndo nimekusalimia. Sasa wewe ongea nao wasalimie.
Nimewasalimia saa hiyo hiyo. Nimewasalimia. Eh.
Sawa. Naona unaogopa hata kuface pande hii. Usiogope bwana, wewe ni mwanaume. Mwanaume haogopi. Sasa bwana, wacha niseme na Joseph, lakini ukimwona huyo unaweza kuja naye tuendelee kusemezana. Bwana Joseph, unasema mtu anaweza kubadilisha dini akatoka Ukristo akaingia?
akatoka Ukristo akaingia Uislamu akakuwa Muislamu.
Ndio.
Lakini sasa mi nilikuwa nataka kuuliza kuna kitu moja. Juu sasa unakutanga mi ni Mkristo, lakini kulingana na venye nimeona Ukristo yangu ama naona haiandamani na ile mambo na nini mhubiri ananiambia, nauliza sasa hii nasikianga mavijana wakisema ni kusilimu. Sasa hiyo kusilimu maana yake ndiyo nini? Alafu hapo tuendelee.
Asante sana. Watu wengi wanachanganyikiwa wakisikia kusilimu, wanafikiri ni ile, unajua mpaka kuna chai inaitwa slim tea, ku lose weight.
Ya. Ya.
Wengine ukiambia si usilimu, wanafikiri labda unakusudia apoteze weight ama apunguze mwili. Kusilimu manake ni kujisalimisha. Lugha ya Kiswahili kusilimu, sisi kwetu Waislamu tumelitohoa kutokana na neno la Kiarabu ambalo ni salima, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ya. Salima Mwenyezi Mungu ya.
Kiswahili kina neno lingine inaitwa salimu amri. Kwa hivyo kuna salimu, silimu. Neno hili ukisikia mtu amesalimu, wewe unaelewa mtu huyo amefanya kitu gani.
Sasa mi nikisikia kusalimu, mimi kulingana na ule ujuzi yangu nimejua kutoka kwa mavijana, lazima uvae kanzu, lazima kuna vitu hufai utumie kama pombe, muguka, Na vitu zingine kadhaa kadhaa. Sasa mimi saa ndio maana mimi nilikuwa nataka kujua hiyo, sikatai ni hiyo ni amri. Lakini sasa hiyo amri ya kuitikia Mwenyezi Mungu ndio nilikuwa nataka nijue aje hiyo amri ni nini na nini inafaa ikataliwa na hiyo nini amri. Ndio sasa hata mimi nikitaka kuwa Muislamu niwe nafahamu kenye nafanya, ndio nisiende kukosea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa hiyo nimejitolea, nimesema huyo ndio nitatumikia.
Ndio.
Ya.
Yaani ikiwa na maana ya kusalimu, na ndio hilo hilo kusilimu au kusalimu. Kusalimu amri, kusilimu limebeba neno kusalimu amri, yaani maneno kusalimu amri maneno mangapi?
Mawili.
Lakini ukisema kusilimu imebeba yote, ikiwa na maana kwamba mwanadamu anatakiwa salimu amri kwa Mwenyezi Mungu, ajisalimishe kwake na asiwe na miungu wengine, amwabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Yeah. Nimebeba yote. Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio inaitwa kusilimu.
Muslim, yeah.
Ukaacha ushirikina na ukamshika Mwenyezi Mungu kwa nia moja bila kumshirikisha, ukawa unamwabudu. Umenielewa?
Yeah, nimekuelewa.
Sasa ukisilimu, kuna mambo ambayo unakatazwa katika dini. One, kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mama, Mungu Mjomba, au Mungu Jua, au Mungu Mwezi, Mungu Nyota, sijui Mungu nani, au Mungu Kofia. Usiwe na miungu wengine ila nani?
Ila Mungu mwenyewe
Aliyekufanya nini wewe?
aliyeniumba mimi mwenyewe akanileta kwa
Asante sana. Akakuumba, akakuleta hapa duniani. Sasa huyo Mwenyezi Mungu mmoja ukimwabudu na ukatekeleza amri zake, ndio inaitwa kusilimu.
Okay.
Sasa ikiwa utajisalimisha kwake, inabidi ufuate maamrisho yake. Ameleta mitume na manabii, inabidi wafuate. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Huo ndio Uislamu sasa. Kwa hivyo mambo mengine haramu haramu, ulevi, uzinifu, uuaji, kamari na mambo mengine yote machafu, kusengenya, wizi,
Unawachana nayo.
unawachana nayo. Umenielewa?
Juu hiyo ni kama ushirikina. Yeah. Alafu kuna swali lingine moja nilikuwa nataka kuuliza mwisho. Unajikuta pengine wewe ulikuwa Mkristiano, umeachana na Ukristiano, umesema wewe unataka kuwa Muislamu. Unajikuta kwa familia yenyu watu wote wanaonekana, wanaona ni kama yani wewe umewatenga wote, ni kama umeingia kwa kitu yani sijui tuite, sijui ama tuite usherati ama ni nini, mimi sijui venye wao mafikira yao hufikiria. Lakini the moment wanasikia wewe umetoka kwa dini ya Ukristo, umekuja kwa dini ya Uislamu, unaweza kuta hadi familia mzima inaweza kutenga. Yeah. Alafu nikasikia kitu moja. Nikiwa shule nilikuwa nasikia Wakristo sisi Wakristiano sisi tunaamini yani Mungu, yani Jesus, yani Yesu alikuwa mtoto wa Mungu. Lakini sasa nikisikia tena nasikia tukikuja kwa dini ya Uislamu nasikia naye Yesu alikuwa mtoto wa nani Allah. Sasa hizo ni vitu mbili bado zinanikanganya. Ya.
Asante. Kwanza mimi nianze na la kwanza ambalo linawakumba wengi ambao sio Waislamu. Wakishakuwa Waislamu, familia zao zinawatenga. Inasemekana watu hawa wameingia katika ushirikina au wamekuwa makafiri. Kwa sababu kwa imani ya Mkristo ambaye ameinukia nayo hata bila maandiko, mapokeo ya watu, kama alivyoinukia yeye, anajua Ukristo ndio njia sahihi ambayo itamfikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa bahati mbaya, hakuna maandiko yanayowaambia watu kuweni Wakristo. Hakuna andiko hata moja, nabii hata mmoja alikuwa Mkristo. Dini yenyewe hakuna pahali imetajwa kama Ukristo ndani ya maandiko ya Mwenyezi Mungu kama yanavyoaminiwa. Huu Kristo wanasema ni tabia ya Yesu Kristo. Lakini ukimwangalia Yesu kwa makini, Yesu hakuwa na tabia kama hizi ambazo tunaziona leo kwa hawa wanaodai kuwa ni wafuasi wa Yesu.
Kweli kweli.
Kwa mfano leo katika taifa letu la Kenya tuko na tabu kubwa sana na swala la ulevi. Uongo?
Ukweli, ukweli. Hiyo ni ukweli, hiyo hata ndio tatizo kubwa kwa sisi vijana wadogo.
Kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani wako na baa?
Sisi ndio Wakristo, sisi ndio tuko na baa juu saa sisi ndio imekuwa yani maisha yetu kulingana na ile masharti unawekewa kwa kutokana kwa Ukristiano, unajikuta sasa juu umeshindwa kumudu hiyo nini, umeshindwa kumudu hiyo mambo, hiyo masharti wamekupatia, na sasa unakuta yani kila mtu pale ameenda kutafuta pesa, wakuta sasa wewe unaona afadhali ukae tu afadhali ukae hivyo juu sasa waona ile mambo wafanya wewe wataka kujitoa kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia mwenzako mwenye alikuwa amekula, tuseme mwenye yeye unaona ameheshimu hiyo dini, ukimwangalia zile vitu anafanya kando, unaona hizo ni vitu haziambatani na Kenya pale mwambio na muhubiri
Kwa hivyo haya, hapo umejijibu. Kuna swala lingine, wanaokunywa pombe katika dini yao wanasema ni sehemu ya ibada, wanamkumbuka Yesu, ni kina nani?
Wakristiano.
Unaona hivi mienendo hiyo, Yesu akirudi leo, kwa tabia ambazo naziona, kuna hawa wanasema pombe haramu, watu wavae mavazi mazuri, wanawake wasivae miniskirt, wasifunue funue nywele, wasiexpose miili yao. Uislamu.
Waislamu.
Dini nyingine ambayo sitaji, wanakuambia Mungu haangalii mavazi, haangalii mwili, anaangalia roho yako. Sasa hii roho yako hii, sisi ambao sio Mungu sisi, unachotuonyesha sio roho yako, ni uchi.
Hiyo ni uchi.
Wanaumia ni nani?
Wanaumia ni sisi. Wao wenye wanaumia sasa, unaona hao wenye wameweka hiyo dini yao, wamewekwa kwa akili zao, wao wanaona kweli na wanamuamini venye wanaambiwa wanaamini, lakini wakikuja kukumbuka baadaye, hao ndio wamepotea njia.
Sasa kwa hivyo tuendelee. Sasa ndio maana tuko barabarani kuambia watu kuweni Waislamu. Sasa Yesu, huyu Yesu anayezungumziwa tunaamini ni Muislamu kwa sababu alikuwa anafundisha upweke wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Akaambia wana wa Israeli wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wasiwe na miungu kama vile Musa alivyoambiwa. Na manabii wengine wote waliofuata baada ya hapo walikuwa wanafundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni moja, hana mshirika. Kwa hivyo tukimalizia labda kwenye swali lako, familia itakuona we mtu mbaya, umepotea. Naomba nifungulie Mathayo kwa sababu huyu si ni Mkristo wewe.
Ya mimi Mkristo.
Mathayo 10 anza 34 hapo tuone Yesu anasemaje.
Mathayo 10, Mathayo 10:34. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe wa mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Umeelewa maneno hayo? Sio Qurani. Nimesema nitaanza na Biblia, kitabu ambacho labda hujasomewa kanisani. Sasa Yesu anasema msidhani nilikuja kuleta amani duniani. Sasa wewe ukitaka kupata amani na wanadamu au na familia, inabidi uimbe wimbo wao.
Yeah. Inabidi uimbe na wimbo wao,
Wakikwambia tufanye hivi ili sababu hutaki kubishana na wao, unafanya hivyo, si ni kweli?
unafuata hiyo mtindo. Inakaa ni kama ng'ombe akienda pale mnandani, sasa mmoja akiruka wengine wote wanamfuata.
Ndio.
Hivyo ndivyo ina.
Sasa wewe ukiwa na akili ambayo inajitegemea, akili ambayo sio finyu, ambayo imefunikiwa pahali, unatakiwa useme mimi imani yangu mimi ni hii, mimi nitafuata njia hii kuanzia leo. Sasa ndio maana Yesu watu hawakumuelewa. Yesu anasema sikuja kuleta amani. Wewe kama unataka amani kwa kufuata matamanio yako, basi mimi Yesu sifuati matamanio yako, mimi nimeleta ya Mungu.
Ya Mungu.
Uyatake usiyatake, huo ndio ukweli.
Si hata ya
Kwa hivyo Yesu akaja kufitini mtu na baba yake, mtu na mama yake, mkwe mtu na mkwewe. Umenielewa?
nimekuelewa.
Kwa sababu hapa lazima ufuate ya Yesu, sio ya binadamu. Tukisema tuwaridhishe wazazi wetu kwa sababu ya kufuata imani, tutapotea, kwa sababu mzazi pia naye anaweza kuwa amepotea. Umenielewa?
Ya ukweli hapo nakuelewa.
Sasa ndo hapo inabidi tunatokea barabarani kama hapa, tuweke vitabu wazi, kuliko mkashifu Muislamu anapotea au Mkristo anapotea, tuje tusome vitabu, vitabu vituelekeze. Umenielewa?
Ya ikuwe ni sisi sasa, sisi wenye sisi hatusomi Biblia ama hatufuatilii na hatufuatilii Quran, Kweni sisi tunapigana vichwa, lakini sisi wewe ona ule ndio mbaya na ule ona wewe ndio mbaya. Lakini ikifika mara ya mwisho mkikuja kugundua ukweli, unakuta nyinyi ndio mlipotezwa. Au kuna ile biashara walikuwa nataka, lakini nyinyi mlikuwa mmetia amri zote, lakini sasa kulingana na ile imani umewekwa kwa roho yako na ule mwenzako ile imani amewekwa kwa moyo wake, wakuta haziambatani, na hapo ndio unakuta mambo yaenda sambara mtiko.
Sasa unaona kama nyinyi, wewe si ni Mkristo. Leo nyinyi mnatishiwa, siku hizi nasikia hii inaitwa ni kuuziwa uoga. Na wewe unanunua. Leo mchungaji hawezi kuongea kama vile mimi ninavyoongea na wewe akiwa kanisani. Awaelekeze watu njia nzuri bila kuwakoromea, bila kufoka. Unajua, wakati yeye akiongea na mkewe nyumbani mpole, akiongea na wanawe mpole, mbona akifika kanisani anaanza kubadilisha sauti, anakuwa mkali. Nyinyi kazi yenu ni amina, amina, amina. Kila anachokisema nyinyi ni kukubali tu bila kuuliza swali. Sasa hapo ndipo nyinyi mmepotezwa, na siku ukisema hapana, mimi nitauliza maswali, ndo hapo unakaribishwa katika Uislamu, kwa sababu Uislamu unakufungua akili. Unaona? Katika Uislamu akija shehe au kiongozi wa dini anakuambia Mungu anasema, kwanza utoe ni wapi anasema. Sisi hatukubali kuambiwa mambo ya miujiza, sijui leo nawafanyia miujiza, hakuna hiyo.
Hiyo ni kitu yenye imeandikwa kwa Biblia. Sasa lazima uifuate na uone hiyo ndio maandiko iliandikwa, kama venye hizi tunaziitaje hizi za amri, twaziita amri. Venye amri ziliandikwa na watu wakakuja wakasoma, hadi wa leo watu hufuata hizo amri. Ya, na hiyo ndio mzuri kuliko kuambiwa mahali fulani na fulani yasema hivi, lakini wewe ukienda kufungua hapo wakuta hiyo maneno hayaambatani na venye ulikuwa umeambiwa.
Sasa naona wenzako walishakimbia wakakuacha peke yako, na mimi nimeona wewe ni mtu ambaye uko mwazi, mtu mzuri, mtu msomi ambaye yuko ready kuhojiana na watu wa imani mbalimbali au tofauti na ile ambayo wewe unafuata. Sisi tunakukaribisha kwenye dini ya Uislamu, na kama una swali lingine ambalo unasikia linakukereketa pia unaweza ukauliza, lakini sisi tunakukaribisha uwe Muislamu. Naona hata ushaweka ndevu kama mtume wetu Muhammad na Yesu vile vile, rehma na amani ziwe juu yao. Yaani wewe inaitwa sunna. Sisi hatukujaliwa ndevu, lakini wewe mashallah. Unaona kama huyu ako na kama 45. Oh, na kuna wengine hawana, lakini maumbile. Ila hii ni sunna, kuweka ndevu.
Maumbile ya Mungu.
Karibu kwenye dini yetu.
Mimi nimeshukuru kwa mimi kunifungulia roho yangu yenyu, na mimi nikawafungulia roho yenyu yangu. Sasa mimi naona kulingana na venye kwenye kuko, yani kulingana mimi na venye ile life history nimekaa, mimi nitaitikia kuwa Muislamu, na si ati nikununuliwa mmeninunuliwa ama nini. Hiyo ni kujitakia ya roho yangu. Na hiyo kujitakia roho yangu ndio itafanya hadi Maulana akiwa juu anisikilie huruma, na kaa kuna mahali nilikuwa nimekosea, mahali siendi na njia mzuri, anisamehe. Kulingana na hayo nimeshukuru.
Asante.
Shukran sana.
Kwa hivyo uko ready au unafikiria fikiria?
Niko ready.
Mashallah. Bwana Joseph, tena wewe kisilimu unaitwa Yusuf. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu rafiki yangu huyu tangu nikiwa mdogo niliposilimu, mimi pia niliingia kwenye dini. Huyu anaitwa Muhammad. Na wakati nilikuwa mdogo mdogo nilikuwa natoshana na 1 GB. Unaona hivi? Unajua wakati huo shehe huyu anataka kusilimu, lakini namkumbushia tu kitu kidogo. Wakati mimi na yeye tumejuana nilikuwa mwembamba sana. Alafu wakati huo nikivua shati nikijitazama kwenye kioo, nahesabu mbavu 1 2 3 4 5 6. Nikawa namwambia Mwenyezi Mungu, nijalie angalau kamwili kidogo na mimi nijihisi kama mwenye afya. Sasa leo kidogo angalau nimekula kula maharage na kitambi kimeanza kuchungulia chungulia. Kuna watu wanalalamika, punguza kidogo. Hii ni dua. Hii ni dua iliyojibiwa, alhamdulillah. Ni baraka. Nasema ni neema. Kwa hivyo tuvumiliane. Fanya namna hii, kidole cha shahada. Nikusilimishe. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu alla ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo. Wewe nakiri kwa moyo,
Kwa moyo iko. Mimi kwa moyo wangu, lakini kwa moyo
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola akosaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir. Asa wewe ni Joseph, wewe ni Yusuf. Kwa hivyo hakuna mambo na sijui nini. Asa huo ndo ukweli na hiyo ndio njia sahihi. Asa huu ni mwenyeji wa hapa na wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mi ni mwenyeji wa hapa, hata kama maeneo yangu ni pale Rainbow, lakini najua huyo ndugu.
Unamjua vipi huyu?
Mi namjua kulingana na ile biashara anafanya huku, namuonanga mahali fulani, namuona mahali fulani, namuona mahali fulani. Kwa hivyo najua yani kwa ufupi yeye namjua kama akiwa MC.
Asante sana. Sasa huyu kuanzia leo ni ndugu yako, usimjue kwa sababu ya biashara, umjue kwa sababu ya imani, na kuanzia leo mnaanza kutembea pamoja na msikitini usikosekane, uje ufundishwe dini. Bwana Muhammad, vipi?
Salama sana bro, nashukuru sana.
Kwanza salimia watazamaji. Najua kitambo nikijifunza muhadhara tulikuwa tunakimbia kimbia huku tukiwa vijana vijana.
Wahadha, salamu alaikum. Nashukuru sana kwa bwana yetu kuja hapa katika upande wa Ruiru Kihunguro hapa kutufanyia dawa. Tunashukuru sana kwa kazi ambayo anaifanya. Mimi ni mtu wa kusilimu, nilisilimu nafikiri ilikuwa 1998 1999 ya ndo mwaka ambao mimi nilisilimu wakati huo. Niko na history kubwa sana ndugu yangu, lakini kwa kifupi, mimi jina langu ni Mohamed Maina na ni mkazi wa maeneo ya Ruiru Kihunguro na nipo hapo katika msikiti. Kwa hivyo wote tunawakaribisha katika dini ya haki ambayo ni dini ya Uislamu. Karibuni sana ndugu zangu.
Asanteni sana wapendwa watazamaji. Nakumbusha tena, kama huja subscribe tafadhali subscribe. Maana tunaona watu wengi ambao wanatazama hawaja subscribe. Na nashangaa Waislamu tuko inasemekana sijui 30 million, 10 million ndani ya Kenya. Mimi nafikiri labda ni 5 million, kwa sababu ikiwa hata wataki kusubscribe kwenye channel ya dini ambayo inalingania watu dini, ni wapi kwingine wanaenda kusubscribe? Hebu ni labda mimi sijui.
Nafikiri ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoangalia kwa hawa ambao ni wenzetu upande mwingine, wale ambao ni Wakristo, utaona wako karibu sana kwenye mitandao, na sisi hapa bwana wetu huyu mmoja tukijaribu kujiingiza pale katika mtandao wa kwake ile, yani tuweze kuwa wengi na kwa ukaribu sana, nafikiri tutakuwa tumefanya kazi ya ziada sana. So tunawaombeni nyote muweze kufanya ile shughuli pale kwa bwana nani Kuria, Ramadhani Kuria, ili at least awe na wingi wa watu sana, na ni dawa ya kazi ambayo anaifanya online. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawaombeni muweze kuingia pale katika kwa wingi sana, ili tuweze kuwa wengi pia, maanake Waislamu tuko wengi ndugu yangu. Hapa Kenya nafikiri tuko more than 10 million kama sikosei kwa saizi. Yeah, na tukifanya hivyo tutakuwa tuko na wingi sana wa watu, na naomba wote tuweze kujumuika pale at least. Naam.
Inshallah. Kwa kukumbusha tena ni kwamba hii channel yetu ipo tangu 2009, miaka mingi sana mpaka leo. Hii ndio channel ya kwanza ya mambo ya mihadhara ndani ya Kenya, lakini mpaka hata 100,000 hatujafika mpaka leo jamanini. Kwa hivyo inshallah, na kuwakumbusha tu, maana mwanadamu ni wa kusahau sahau. Inshallah tushikane pamoja ili tuweze kuzungusha gurudumu hili la dawa. Usibanduke, inshallah tunaendelea na dawa mitaani. Mimi naitwa Ramadhani, Muislamu. Tunaanza kwa kujuana majina. Nafikiri huyu unamjua, si ni kweli?
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
John Kimani.
John Kimani.
Kimani.
Bwana Kimani, we ni mtu wa imani gani?
Mi ni Christian.
We ni Christian. Sasa unaona, we ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Hapa ndo inafikia tunaulizana maswali. Kwa nini sisi tunatofautiana katika imani? Wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
For now siwezi sema kuna kitu najua.
Hujui kitu kuhusu Uislamu? Huyu kama Muislamu angependa kujua kuhusu Ukristo. Ukristo ni nini?
Ukristo ni tuseme umekosea. Wewe ni muuaji, either wewe ni maraya. So kuna mwenye sasa the only sacrifice from God.
Ambaye ni Yesu Kristo. So damu yake ndo inatumika kukuosha hizo dhambi.
Wewe umeoshwa?
Spiritually.
Umeoshwa na damu.
Okay, sijui, lakini in believing spiritually I'm clean. Yeah.
Huna dhambi sasa?
Niko safi.
Huna dhambi?
Niko sawa.
Kusema niko sawa, hata mimi niko sawa.
Okay, siwezi sema sina dhambi, lakini ni kuamini tu na zile njia zenye unaenda nazo. Kama uko unafanya mambo mzuri, hiyo tu.
Leo napata fursa ya kuwauliza Waislamu maswali. Kuna mwalimu wetu hapa, kuna huyu, kuna yule, kuna huyu. Naomba uulize swali ambalo limekuwa likikutatiza kuhusiana na imani ya Waislamu.
Niko na swali moja. Aha. Huwa mna fast? Fasting?
Kwa fast na fast. Yaani kufunga, kula na kunywa. Yaani hilo hata halina maelezo mengi, ndiyo tunafunga. Na sana sana hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Nguzo ya nne. Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Na nguzo ya nne ni saum, kufunga. Nimetajwa katika Qur'ani, naomba tusome Qur'ani sura ya pili aya 183. Umewahi kuona Qur'ani wewe?
Hapana.
Kama hujai kuiona hata kusoma, ina maana hujai kuisoma. Na uzuri siku hizi teknolojia imeendelea, hata kwenye simu yako unaweza ukadownload. Naomba umwekee namna hii aweze kujionea na asome mwenyewe Qur'ani nasemaje kuhusiana na swala la kufunga.
Enyi mlioamini, mmezali
Umelazimishwa?
kufunga kama walivyozalimishwa waliokuwa kabla yenyu, ili mpate kumcha Mungu.
Inasema enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saum kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Ucha Mungu, si unajua ucha Mungu?
Ndio.
Kwa hivyo sisi tumeamrishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Waliokuwa kabla yetu wametajwa katika Taurati, Zaburi, Injili na vitabu vingine ambavyo tunasoma soma. Wewe unafunga?
Sio kila wakati, lakini yes, huwa nafunga, lakini si sana.
Sisi tunafunga kutokana na vile tumeamrishwa na mtume wetu, vile ametufundisha. Ukiangalia katika mwezi wa Ramadhan, mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, Waislamu wote duniani wanatangaziwa mwezi umeandama, wanaanza kufunga. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza jinsi ya kufunga. Na hata tukiendelea na maandiko haya pia utaona Mwenyezi Mungu anasema kuanzia saa ngapi au majira ya mida gani au mpaka muda gani. Wewe unafunga kwa maelekezo ya nani?
Kwa maelekezo ya Biblia.
Naomba tusaidie hata na andiko hata moja angalau.
Hiyo itaanguka tu. Yeah, hiyo itaanguka tu.
Okay, kama huwezi kufungua ama kunukuu moja kwa moja pia unaweza ukataja tu, tutakusaidia kufungua.
Kitabu.
Hebu nifungulie Yeremia 36:9.
Huwa sisomi Biblia. Ndio maana sasa nimekuambia hiyo swali inanitishia.
Ningependa tusome maandiko kwenye kitabu cha, umefika Yeremia 36:9 inasemaje?
39:9.
6:9.
36:9.
9.
Basi ikawa katika mwaka wa tano.
Naomba urudie vizuri hapa na umwekee namna hii.
Naam. Basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yehoyakini mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Unaona sasa, nimekupeleka katika Qur'ani tukaona kwamba tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimika waliokuwa kabla yetu. Na tutaendelea na Qur'an uone tunaambiwa mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani. Katika kalenda umewahi kusikia mwezi wa Ramadhani?
Ndio.
Umewahi kusikia sikukuu ya Waislamu?
Ndio.
Ipi na ipi?
Yeah. Kuna hii ya kufunga na hii ya kufungua sasa.
Sasa tumeambiwa kuna watu walilazimika kufunga na sisi pia tumelazimika kufunga. Na tukaona katika Qur'ani Waislamu wameambiwa wafunge kwa ajili ya kumcha Mungu. Na mimi nikakupeleka kwenye kitabu chenu. Wewe unaamini Biblia?
Ndio.
Inasema kuna watu walifunga ama walipiga mbio ya kufunga katika mwezi wa Kenda. Kenda unajua?
Mwezi wa 9.
Na Waislamu wanafunga Ramadhani ikiwa ni mwezi wa ngapi?
9.
Maana kuna mwezi wa 9 unaitwa Ramadhani. Mwezi wa 10 unaitwa Shawwal. Mwezi wa 11 unaitwa Dhulqaada. Na kuna mwezi wa 12 unaitwa Dhulhijja, watu wanakwenda hija, alafu mwaka unaisha, tunaanza Muharram. Kama sasa tuko mwezi wa kwanza unaitwa Muharram. Kama vile nyinyi mko na Januari yenu, Waislamu nao wako na Muharram sasa hii. Umenielewa?
Mahala ndo nini?
Yaani mwezi wa kwanza katika,
Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Hii Januari, Februari ni ya Mrumi, ni ya Mrumi. Hii ni ya Mrumi kutoka Roma. Hata Biblia ina miezi yake. Kwa mfano mwezi wa kwanza unaitwa Abibu. Lakini hii Januari, Februari hii ni ya Mrumi, imeundwa na binadamu, si ya Mungu. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hivyo Ramadhani mwezi wa ngapi vile nimekwambia?
Mwezi wa 9.
Na katika Biblia wamefunga mwezi wa ngapi hao?
Wa 9.
Kwa hivyo nao pia walifunga mwezi wa
9.
ambao unaitwaje?
Ramadhan.
Umenielewa? Sasa kuna mtu atasema hapo kwenye comment, wacheni kudanganya watu. Yaani sasa hii mchana mchana unaweza danganywa na unajisomea mwenyewe.
Hapana.
Unaweza kubali kudanganywa?
Hapana.
Nimekujibu swali, sijakujibu?
Umejibu.
Una swali lingine?
Hapana. Niko sawa.
Tunakukaribisha uwe Muislamu.
Asanteni.
Ya.
Asanteni.
Tena ulisema unaitwa John. John katika Biblia ambaye ni Yohana, katika Qur'an ameitwa Yahya. Yahya ibn Zakaria. Yahya ndio John. Umeelewa? Yaani ukisilimu hata usipate tabu kutafuta jina, we ni Yahya.
Hebu rudia swali. Rudia.
Yaani ukisilimu ukiwa Muislamu, wewe tutakuita Yahya kwa sababu ni jina tu wazungu walikuita John, lakini jina ni Yahya. Umeelewa?
Ndio.
Una swali lingine?
Hapana.
Karibu kwenye dini yetu.
Asanteni.
Yaani asanteni utakuja au unafikiria fikiria?
Najua ni lazima ufikirie. Na before you make a decision, lazima umake a decision yenye hautarudi nyuma. Yeah.
yaani kumwabudu Mwenyezi Mungu
Yaani anasema lazima kwanza afikirie fikirie, maana hajajua vizuri. Na sasa hiyo kufikiria ndio uulize maswali. Kama una dukuduku unaona kuna kitu kinanisababishia mimi kutokuwa Muislamu, unatakiwa uulize swali ndio ujibiwe, uamue sasa. Kama hiyo kufunga, unaona, utaki kujua Waislamu wanaamini nini zaidi. Usije huko ukasema mimi sikuwa nafikiria ni hivi. Kuna watu wakiwa nje wanafikiria Waislamu wanaabudu masanamu, sijui wanaabudu Mtume Muhammad, sijui wanafanya nini, kumbe ni uongo. Umenielewa?
Yeah, naelewa.
Kwa hivyo mpaka uulize swali ndio ujibiwe.
na baada ya tuabudu Yesu, sio?
Kwa saa hizi sina swali. Ndio maana nimekuambia nilikuwa na swali moja.
Moja. Alikuwa na risasi moja na imeisha. Sasa labda rafiki yake hapa tujuane juane. Bro, mambo vipi?
Salama kabisa.
Njoo tusalimie na ulize swali, usiogope. Njoo. Njoo. Bro, unaitwa nani?
Naitwa David.
David. Alafu mna majina mazuri. David ni Daudi.
Kwa hivyo hapa hatuna tabu. Wewe ukisilimu unaitwa Daudi. Acha nimsalimie na wewe alafu ndo nikupe nafasi ya kuuliza swali. Sister, mambo?
Poa sana.
Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Njeri.
Umebatizwa?
Eh,
Jina la kubatizwa unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeti, mke wa Zakaria, mamake Yohana. Muislamu, Mkristo au mkosa dini?
Kristo.
Mkristo. Karibu sana. Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Eh.
Au ungependa kuwa Muislamu?
Kusikia mko against Christianity, ni kweli?
Sisi tuko
Against Christianity.
against Christianity. Kwa namna moja inaweza kuwa ndio au la. Sasa mpaka tujue ni nini tuko against. Umenielewa?
Eh, kweli.
Naweza kusema hatuko against, ukafikiri tuko kimoja tunaridhia. Wakati kuna mengi yanafanyika katika Christianity tuko against. Kwa mfano, kwenye dini yenu mnakunywa pombe
Eh.
na mko sawa.
Eh.
Haya. Alafu ajabu, serikali inasema inatoa kitita cha hela kupambana na ulevi, wakati inachukua kodi ama ushuru kutokana na ulevi. Yaani unatoa pesa mfuko huu, unaregesha mfuko huu, unasema unapigana na ulevi. Umenielewa?
Eh, nimekuelewa.
Eh?
Eh.
Kwenu mnakula nguruwe?
Kuna wenye wanakula na kuna wenye hawakuli. Kwangu mimi naweza sema sikuli.
Wewe huli. Kwa nini huli?
It's unclean. Kwangu
It is unclean. Kwa hivyo sisi tuko against mambo ambayo yanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu katika Ukristo. Na sio Ukristo tu, hata katika Uislamu kuna watu wenye uzushi. Wanaleta maneno ambayo hayapo katika dini yetu. Pia tuko against watu hao. Kwa hivyo ukisema tuko against Christianity, hatuko against yani kupigana na imani ya mtu au kujenga chuki. Tuko against tabia mbaya ambayo wanafanya.
kweli.
Kuwa Muislamu.
Process, process.
Process ya kuwa Muislamu ni kuachana na ibada ya miungu yote, uamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, ushike amri za Mwenyezi Mungu. Ya kwanza alipewa Nabii Musa, ndivyo ilivyo katika Qur'ani. Usiwe na nini? The Ten Commandments. Ya kwanza nasemaje?
Usi do not worship any other god.
Thou shall not have
Other gods.
usiwe na miungu mingine ila mimi. Katika Uislamu ama katika Qur'an tunaambiwa la ilaha illa Allah. Ukikubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, ukubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu. Yesu ukubali ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kina Musa, Ibrahimu, Nuhu na wengineo.
So ni process.
Process, ukisema process mimi nafikiri unakusudia kwamba ni hatua ndefu yani.
Nilisema hivyo kwa sababu hauwezi amka siku moja useme nita believe in this and that and what other people are believing. You have to sit down and learn. Kama huja learn kuhusu Christianity, huwezi sema you are fully Christian. Same way huwezi sema you are Muslim kama huja learn fully about what Muslim is about.
Nataka nikuachie nafasi kama dakika 2 upumue, utengeneze swali, lakini kabla sijakuachia ndio niongee na huyu asione kama nimemwacha. Unipe andiko ama unieleweshe, ulikaa muda gani hivi ukaamua kuwa Mkristo? Kwa sababu umesema ni process, kwa Muislamu ni process mpaka ukae usome ujue. Ulikaa muda gani ndio ukawa Mkristo au ulifanywa Mkristo? Hilo ni swali. Hebu tafakari alafu utanijibu sasa hivi. Bro, uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu siku ya leo?
Waislamu. Nimesikia mnahimiza watu wakuwe Waislamu. Sasa mimi nikakuhimiza ukuwe Mkristo, we waweza kuwa Mkristo?
Ukinitolea dalili kwa mfano, sio naamini Biblia. Ya?
Siamini Biblia. Nimekupa mfano ya Ukristo. Mimi si Mkristo, mimi si Muislamu. Mimi naamini mambo za kale za wazazi na hizo mambo za dini.
Na umesema unaitwa Daudi. Ile jina umetoa wapi?
Jina nilipewa na mzazi. So nilipata nikiitwa Daudi. Sio mimi nilijiita.
Kwa hivyo hujabatizwa.
Hapana.
Wewe si Mkristo.
Mimi si Mkristo.
Wewe ni mtu wa kufuata mambo ya zamani.
Ndio hiyo.
Kama yapi? Hebu nieleze.
Sasa kama kitu ya kwanza najua naamini kuna Mungu. Lakini sasa hapo kuja kuniambia ati kuna Yesu, kuna Muhammad, hapana. Kuna wale wazee wenye walikufa na nafsi zao zaishi huku zikituongoza.
Unaongozwa na wazee.
Si ndio hao sasa?
Ngomi.
Hizo sasa.
Ama ngoma?
Ngomi. Mimi ni ngoma, hizo ni ngomi.
Ngoma maana yake nini?
Eh? Ngoma mimi niko hai, hapana. Ngomi ni wenye wamelala. Ngomi. Amekufa, amelala.
Na wanaamka saa ngapi?
Eh? Wako si nimekwambia nafsi zao ziko huku bado.
Roaming.
Zatembea huku.
Hasa katika Uislamu sisi tunaamini kwanza ukisha kufa wewe na dunia hii mawasiliano yameisha. Hasa wewe ni wewe na Mwenyezi Mungu. Unaenda kujibu maswali kaburini ukisubiri siku ya hukumu ufufuliwe. Unaamini kuna siku ya hukumu?
Hukumu ndio hii tuko kwa wenyewe saa hii.
Kwa hivyo ukifa umeenda.
Umeenda. Hakuna mahali kwingine unaenda. Penye pazuri panaambiangwa ndo hapa, hakuna pengine.
Kwa hivyo wewe ni katika wale ambao wanaimba maisha maya.
Nini? Maisha ndo haya. Sherehekea venye unaweza. Hapa ndo pazuri, acha na hapo unaambiwa penye hujui. Kaa venye unakaa hapa, achana na hapo pengine.
Kwa hivyo hawa wanaofanya ufisadi katika ardhi, wanaua, wanaiba, wanadhulumu, wakisha kufa hizo dhulma wanapeleka wapi? Ama wewe utalipiwa vipi?
Zinafuata sasa kwa hiyo sasa kwa damu yake. Ukifanya kitu kijua ni makosa, umeua, umekufa. Sasa hii inafuatanishwa kwa generation zako zile zinakufuata. Ndio zitalipa hiyo dhambi yako.
Haya,
Unless kunapitiwa hiyo saa process ya venye itasolviwa, saa tuseme inachinjwa mbuzi, damu inamwagwa, mambo inasotiwa yote.
mnachinjia ngomi.
Si ndio hiyo sasa. Zinaitikia hiyo, hiyo inaisha.
Unajua msemo unasema goma inanaka nigodhejerwa.
Italingana ni gani, si zote. Sasa utaniambia ati sasa juu kuna mtu alikosea kwetu, tumchinjie hiyo mambo iishe. Hiyo huja dinanana, haijanana hiyo. Hiyo unaomba msamaha.
Wazee wa zamani walikuwa naamini Mwenyezi Mungu yupo ama hayupo?
Yupo Mwenyezi Mungu yupo.
Wangapi?
Mungu si ni mmoja, hakuna mwingine.
Ana watoto?
Ai, atazaa aje? Mimi najua kuzaa kwa mtu ni upate ufanye tendo na huyu mwingine mwanamke, upate mtoto. Mungu alifanya tendo na nani?
Hakuna.
Hakuna. Si ndio hiyo? Mungu yuko peke yake, hana watoto. Sisi ndo waliumba na akatupa njia ya kuzalishana tuendeleze generations.
Huyo Mungu huyo unayemwamini wewe, unafikiri anaishi wapi?